Awamu hii katika Siri ya Mafanikio tunaangazia urafiki katika biashara. La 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 la. Ehe. Unavyoiheshimu biashara yako, basi rafiki na ndugu zako wanapaswa kuiheshimu vivyo hivyo. Siri hapa ni kujenga mahusiano ya aina mbili kati yako na watu unaowaita marafiki au ndugu. Mahusiano ya kwanza ni urafiki wenu ambao unaishia pale biashara yako inapoanzia, na aina ya pili ni uhusiano wa kibiashara ambao unachukua tahadhari kubwa sana suala la pesa linapoguswa. Unapaswa kuwa karibu na marafiki, kuwajulisha kuhusu biashara yako na kuwakaribisha. Hii ni kwa sababu unapoanzisha biashara kwa mara ya kwanza zaidi, watu wako wa karibu kuna uwezekano mkubwa ndio wateja wako wa kwanza. Hivyo ni muhimu kuwashirikisha kibiashara, ila kwa kuwa na uangalifu wa hali ya juu. Ni vyema unapowafanya mabalozi wa biashara yako, hili likimaanisha kuwa wataitangaza biashara hiyo. Hata na hivyo, usiruhusu uhusiano wenu ukaingilia masuala ya pesa za biashara yako, kwani unapowaruhusu kufanya hivyo, hatari ya biashara yako kuanza kuyumba ipo. Ni jambo la kawaida kwamba ukianzisha biashara, marafiki zako wataona kipato chako kimeongezeka, hivyo basi kupata mtu wa karibu wa kumkopa pesa pale wanapokuwa na matatizo. Kama ambavyo huchukui pesa ovyo katika biashara na kuzitumia, marafiki zako hawapaswi kutumia biashara yako kutatua matatizo yao kila mara wanapotaka kufanya hivyo. That is the truth. Usiwaruhusu kutumia upenyo wa kujuana kujiingiza katika biashara yako kwa nia ya kukopa kopa kila leo. Swali ni, hao si ni marafiki zako? Ina maana msisaidiane? Hili ni swali ambalo naamini mpaka hapa unajiuliza. Mbona kabla ya kuanzisha biashara mlikuwa mkisaidiana na kukopeshana? Iweje ubadilike sasa baada ya kupata biashara? Itakuwaje wewe ukipata matatizo wakati nilishasema ni bora kukopa kwa marafiki kuliko kuchukua pesa kwenye biashara? Swali lingine linaweza kuibuka. Wafanyakazi wengi hutegemea mwisho wa mwezi. Inakuwaje kama wakitaka kukopa bidhaa au huduma kwa ajili ya kulipa mwisho wa mwezi? Hapa ndipo inakuja sehemu ya pili. Kuna aina mbili za mikopo ambazo hutokea pale tu unapofungua biashara. Aina ya kwanza ni mkopo wa pesa. Huu ni kati yako na rafiki au ndugu. Aina hii ya mkopo ni ile ambayo unamkopesha pale anapokuwa na tatizo. Kwa binadamu hiki ni kitu cha kawaida na huwezi kukikwepa, kwani hata kabla ya kufungua biashara mlikuwa mnakopeshana. Aina hii ya mkopo ni ile ambayo anakuwa na shida ya pesa na anakufuata kama rafiki yake kama alivyokuwa anafanya awali, bila kujali kama wewe una biashara au la. Unachotakiwa kukifanya hapa ni kumkopesha pesa zako na wala si za biashara. Hapa namaanisha kuwa hela yako ya matumizi kama mshahara na kutoka katika vyanzo vingine ambavyo hata kabla ya biashara ulikuwa navyo, unaweza kuvitumia kumkopesha rafiki yako do. Kitu ambacho hutakiwi kufanya ni kuchukua pesa kwenye biashara yako na kumkopesha. Kama huna fedha binafsi tofauti na fedha za biashara, mwambie basi huna. Hata kama anaona za biashara, mwambie ukweli kuwa pesa za biashara hata wewe huzitumii au tayari zipo kwenye mzunguko. Of course, mdanganyi, huo ndo ukweli. Hapa namaanisha kuwa kamwe usichukue pesa kutoka katika biashara yako kumkopesha rafiki yako. Kama ni lazima basi jikopeshe kwanza wewe ndio umkopeshe yeye. Hii inamaanisha kuwa hata kama akichelewa kulipa, basi utachukua pesa kwenye matumizi yako ya kawaida na kuilipa biashara yako ili isiyumbe. Hii ndio nidhamu ya biashara ambayo watu wengi hawana. Lengo hapa ni kuwa hata kama rafiki yako akikutapeli, basi awe amekutapeli wewe na kukutia hasara wewe binafsi na wala si biashara yako. Toa pesa ya kumkopesha rafiki yako kwenye kile kiwango ambacho ulitakiwa kujilipa wewe. Jilipe kwanza kisha ndiyo umkopeshe, au kopa wewe na wakati wa kujilipa ukifika rudisha, hata kama rafiki yako atakuwa bado hajakulipa. Aina ya pili ya mkopo ni mkopo wa bidhaa. Katika biashara hiki ni kitu ambacho hakiepukiki, kwani lazima kutakuwa na watu wa karibu ambao unawaamini na wanaweza kukopa bidhaa kwako. Kwa mfano, kama unauza nguo, unaweza kuamua kuwakopesha wafanyakazi wenzako na wakakulipa mwisho wa mwezi. Kitu cha muhimu ambacho unapaswa kuzingatia ni kuhakikisha mtu unayemkopesha unamfahamu na unamwamini. It is not just about friendship. Yeah. Kumfahamu kwa namna kuwa unafahamu ana uwezo wa kulipa kile Alichokopa, sio kwa vile tu mnajuana ukamkopesha wakati ukijua kuwa hawezi kulipa au hana uhakika kama ataweza kulipa. Unamwamini kuwa atalipa katika muda mlokubaliana. Yeah, that make sure. Akishindwa kulipa katika muda mlokubaliana, basi unapaswa kumdai bila kujali kama ni rafiki yako, unless there is a very genuine reason yake kuchelewa kulipa. Hata kama ni mtu unayemheshimu, kamwe usisite kumdai, kwani wewe ndiye unamjua, si biashara yako. Mara nyingi tunashindwa kuwadai watu wetu wa karibu kwa kuogopa kuonekana wabaya. Katika maisha ni bora kuonekana mbaya kuliko kufilisika na kuwa maskini. Kwa marafiki waelewa, watakasirika mwanzoni unapowadai, lakini wataelewa kuwa ile ni biashara na ulipaswa kufanya hivyo. Wale wakorofi watazidi kukuchukia, na kama watakuchukia kwa kuwa unataka biashara yako iendelee, basi hao si watu wema na hawapaswi kuwepo kabisa katika orodha ya marafiki zako. Wadai wakulipe. Yes, wadai. Katika biashara yoyote, kama utaweza kutengeneza aina hii ya urafiki ambao unatambua mipaka ya biashara, basi utaweza kufanikiwa. Biashara haina undugu wala urafiki, haina. Lazima wewe mwenyewe kutengeneza mipaka hii, kwani marafiki zako wanaweza wasifahamu umuhimu wa kuheshimu fedha za biashara. Wanaweza kuona pesa tu na kudhani wewe ni tajiri, kumbe sehemu kubwa ni mtaji. Ukiweza kufanikisha haya moja kwa moja, utakuwa umejenga nidhamu ya biashara, haswa katika kipengele cha fedha. Ni ndani ya Siri ya Mafanikio. Ukweli ndo huo.